Tuelekee mahakamani ambapo mwanamume mmoja amekanusha madai ya kuchapisha taarifa ambazo kusambaa kwake kwenye mitandao ya kijamii kulizua taharuki na kuliletea taifa aibu. David Oaga Mokaya aliiambia mahakama kuwa serikali imeshindwa kuthibitisha mmiliki wa akaunti iliyotumiwa kuchapisha taarifa hiyo.
David Oaga Mokaya anakabiliwa na mashtaka ya uhalifu wa kimtandao kutokana na chapisho linalodaiwa kuchapishwa mnamo tarehe 13 mwezi Novemba mwaka jana kwenye mtandao wa kijamii ambalo upande wa mashtaka unadai ilizua taharuki kwa umma na kuleta aibu kwa taifa. Hivi leo Mokaya alikuwa kizimbani ambapo alisema hii ilikuwa mara yake ya kwanza kushtakiwa mahakamani, huku akishikilia kuwa hakuna ushahidi wowote uliotolewa kuonyesha kwamba chapisho hilo lilisababisha taharuki.
According to this report, does it state anywhere without reasonable doubt that indeed your phone or your laptop did make that post? Does it show it anywhere?
No. No.
Mokaya pia alisema amekuwa akisafiri kutoka mjini Eldoret hadi Nairobi bila kukosa ili kuhudhuria vikao vya mahakama. Huku ushahidi wa upande wa mashtaka na utetezi ukiwa umehitimishwa, mahakama sasa inasubiri mawasilisho ya mwisho kutoka kwa wahusika. Hakimu Caroline Mugo atathibitisha mawasilisho ya upande wa utetezi mnamo tarehe 5 mwezi ujao kabla ya mawasilisho ya mwisho na utoaji uamuzi. Litua Debra, Darubini.